Soko la Kagio chini ya mpango wa serikali wa kichocheo cha uchumi umefikia asilimia 60 katika kaunti ya Kirinyaga na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni mwaka huu. Mradi huo wa thamani ya shilingi milioni 310 unaotekelezwa na Wizara ya Ardhi, Makazi na Maendeleo ya Miji utahudumia zaidi ya wafanyabiashara 1,000 na pia unajumuisha kituo cha teknolojia kwa ajili ya vijana. Serikali inasema soko hilo linalenga kusaidia biashara ndogo ndogo na zile za kati, kuimarisha miundo msingi ya biashara na kutoa ajira kwa wakazi wa eneo hilo kupitia matumizi ya vifaa na huduma za ndani. Wafanyabiashara waliokuwa wakifanya kazi katika maeneo hayo kwa muda wamesema wamekumbwa na changamoto, lakini wana matumaini kuwa kukamilika kwa soko hilo kutaboresha usalama, usafi na upatikanaji wa wateja.
Now, yeah, this is where we are. This is the
So far we have a good progress. We are about 50 to 60% progress. We are projecting to finish the projects by June this year, 2026, so that we can allow the traders in Kagio Modern Market to continue doing their business as usual.
Hii kazi imeniwezesha kujiimarisha, imeniwezesha kukimu mahitaji yangu kama kijana bila kutegemea wazazi wangu. Pia imeniwezesha kuanzisha miradi yangu binafsi ambayo pia inanisaidia katika maisha. Naweza ongea na vijana niwaambie, kama uko hapo hujaingia technical school ama uko hapo nyumbani umekaa tu, ni vizuri ujiunge na shule.
Sisi tungependelea soko irudi ndani na itengenezwe haraka iwezekanavyo, ambapo soko ikiwa ndani, kama kuna vijana wa Rodas wenye wana kazi, kijana alikuwa anaenda na mkokoteni hana kazi, kijana wote ambaye alikuwa anafanya kazi Rodas saizi amekuwa kama mkora, ambapo kazi imekosekana. Sisi tunajiomba kwa hii serikali ya President William Ruto tuharakishiwe soko iweze kurudi ndani, ambapo sisi tuko na watoto tunalea.
Naam, mtazamaji.